Haleluya.
Amen.
Kuna siri inafichuka leo.
Amen.
Ni siri ambayo sio ya kawaida.
Yes.
Mimi nampenda Yesu mpaka kufa kwangu.
Yes. Amen.
Nampenda Yesu hata kama anijibu. Nampenda Yesu hata kama sielewi.
Amen.
Nampenda Yesu hata kama vitu vimekwama.
Amen. Amen.
Nampenda Yesu hata kama kwangu nimepacha paeleweki.
Amen. Amen.
Nampenda Yesu. Mimi nampenda Yesu hata kama sijui naenda wapi.
Amen. Amen.
Mimi ninachokijua, Yesu yuko ndani yangu.
Amen. Amen.
Ana njia ameshanipa.
Amen.
Amesema kwa kitambo tu, kwa kitambo tu tumekuwa kwenye mateso, kwa kitambo tu tumepitishwa kwenye ugumu, tumepita kwenye milima mirefu ambayo ilishindikana kuipanda, lakini anasema kwa imani, kwa imani mtasema mlima ondoka, na mlima utaondoka, hautakuwa tena.
Amen. Yes.
Ai. Haleluya.
Amen.
Leo ni siku nyingine, siku ya ngapi leo? Siku ya 10. Tuko pamoja? Ni siku ya 10 leo. Tuko tunafunga, tunamlingana Bwana.
Amen.
Tunataka Mungu adhihirike. Mfungo wote ambao unatilikaga tu, acha huo mfungo. Hauna matokeo. Mfungo ambao unaona unaanza afu kama huoni matokeo.
Amen.
Mbona shangaa? Vitu vinakuwa ndo vigumu zaidi.
Amen.
Ujue kuna sehemu ya moyo wa shetani umegusa.
Yes.
Naye anapambana kukunyima nafasi ya kuendelea kufunga.
Amen.
Lakini kwa sababu tuko na Bwana aliyetupa kibali cha kufunga siku 40, hatotuacha.
Amen.
Hatotuacha. Tunayo nafasi ya kushinda na nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Na leo nakuthibitishia hilo.
Amen. Amen.
Hautaondoka hapa sasa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hem, salimie jirani yako. Salimie jirani, mwambie jirani, how are you? Are you okay? Hem, salimie kwa Kiingereza asikie. Asikie raha. Mwambie jirani, how are you? Are you okay? How are you doing? How do you feel? Yes! Sisi ni watu wa international. Wakati unarudi kwenye kiti chako afu unaketi kwa amani kabisa na unamtukuza Bwana. Nitaimba hosana, nitaimba hosana, nikizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, nitaimba hosana, nitaimba, imba hosana, nitaimba, imba hosana, nikizunguka zunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, nitaimba na oh, nitacheza cheza na oh, nitacheza cheza na Bwana. Hey, nikizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, nitacheza na Bwana. Oh, nitacheza, oh, nitacheza cheza na Bwana. Oh, nikizunguka zunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, nitacheza na Bwana. Oh, nitaimba imba na Bwana. Oh, nitaimba imba na Bwana. Oh, nikiriki zunguka zunguka kwenye kiti zinita. Oh, tutasali tutasalimiana, tutasalimiana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimia, tutaluka luka na Bwana, tutaluka luka na Bwana, tuki
Tukizunguka
kazunguka kwenye kiti zituta.
cha enzi Bwana.
Amen.
Amen.
Furaha ninayoisikia iwe furaha yako pia.
Amen. Amen.
Mungu alichokiandaa leo kisikupite leo, kiwe juu yako, kitembee na wewe, ukakisikie, ukakiishi, kikakuheshimishe, kikakupe jina jipya.
Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo Bwana,
Yes.
tulipoishia Ijumaa ndio tunapoanzia.
Ndio. Ndio.
Najua tupo kwenye mfungo wa siku 40
Amen.
na ni mfungo Mungu alisema tutakifungua kitabu.
Yes.
Kitabu hiki kimekuwa na siri nyingi, lakini kumbe ndani yake kitabu hiki kuna kujengwa kusiko kwa kawaida.
Yes. Amen. Yes.
Na tukaona ndani ya kitabu kuna misimu mitatu ambayo Ijumaa tulimaliza msimu wa kwanza ambao unaitwa maandalizi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule ni msimu tumejifunza mambo mengi.
Yes.
Tumeona ambavyo Mungu anakuandaa. Tumeona Mungu anavyofanya kutaka kugundua, kukuelewa upo wapi ili akupeleke sehemu.
Yes. Amina.
Ambao mkuwepo wiki, kuna vitu vingi vimewapita. Ni muhimu sana kuwepo ibada za katikati kwa sababu kuna mengi ambayo tunajifunza.
Amen.
Lakini tumeona ugunduzi wako mwenyewe binafsi, namna unajigundua, unajielewa uko wapi, unajielewa ili Mungu akutumie. Kuna namna unatakiwa kuwa, hautokwenda ambavyo upo hivyo. Kuna namna lazima uelewe maandiko yanasemaje, yanakutaka uishije, uendeje, namna gani Mungu anatumia watu. Kwa umefika level ipi ya Mungu akutumie. So there is a lot of issues, a lot of things ambazo lazima tuzijue. Tumeziona na tumeona namna gani ya kugundua kazi yako, namna gani ya kujua wito wako. Si kama umenipata vizuri hapo. Sasa leo Jumapili hii tuna msimu mwingine, msimu ambao kwenye kitabu tutajifunza, ambao utakuwa pia na masomo yake kadha wa kadha. Na leo tutaangalia msimu huu katika eneo moja, alafu wiki inayofuata tutaangalia vitakavyokuwepo kwenye msimu huu. Ni msimu wa majaribio. Msimu wa majaribio. Haleluya. Kanaandika naandika msimu wa majaribio, alafu tunaanzia hapo. Kwa hiyo tuliona misimu mitatu, msimu wa maandalizi, tukaona msimu wa majaribio, tukaona msimu wa kutoka, msimu wa kuchanua, msimu wa udhihirisho wa Bwana. Leo tunaangalia msimu wa majaribio. Na mtu mmoja nipe sikio la kutosha kabisa, sikio ambalo limesimama, sikio ambalo linaeleweka. Haleluya. Uko na mimi eh? Nini kinakuja ama nini kinakupata ama nini unakisikia unaposikia majaribu? Amen. Haleluya. Unanisikia vizuri? Unanielewa? Nataka tuongee pamoja, isiwe na watu waliozeeka, na watu ambao damu zao bado changa. Waliozeeka wakati wao kuna namna kama umeishaisha hivi. Sisi ambao tuna damu changa bado muda wetu haujaisha. Hata kama hapo na miaka 70 hujazeeka, acha kujiona mwamba. Jiweke juu ya mwamba. Mungu akupe damu changa kuanzia sasa. Haleluya. Hata kama macho inaanza kama kuisha nguvu ya kuambia hapana, nitamaliza vizuri, sitamaliza vibaya. Kwa unapokuja kanisa usije na mambo ya kujihurumia hurumia. Ukisikia Bwana Yesu asifiwe, sema amina. Ukisema afiwe Bwana Yesu, sema afiwe ndani yetu, sema kwa sauti kabisa. Isiwe chini. Haleluya. Haleluya. Ya, hizo ndo sauti za watu ambao wanataka kushinda, ambao walianza vizuri. Mmeanza vizuri mjue. Mmeanza kama watu ambao tayari mshajipata. Sasa unaanza tena kukumbuka vya nyuma. Ambie mwenzako acha ujinga bwana wewe. Acha kukumbuka vya nyuma. Mbona ulikuwa ushashinda? Anza kuona pale ulipo unapaona. Haleluya. Umesikia? Sasa uliposikia majaribu ukasema acha nikumbushe. Ha!
Sijakukumbusha. Nataka nikufundishe hayo majaribu kwamba kwa nini amekupata, alafu nikufundishe namna ya kutoka kwenye majaribu. Haleluya. Kwa tutakuwa tuna masomo leo, tutakuwa tuna somo hili ambayo inahusu majaribu, lakini leo tutaangalia sana kujaribiwa kwa imani, kwa imani yako ndio tukotaka angalia, kwa sababu hapa kuna namna limegawanyika hili somo, alafu nyingine tutaiona Jumanne, nyingine tutaiona Alhamisi, then ikimpendeza Mungu na Ijumaa kama tutakuwa tujamaliza ama kuingia kwenye msimu mwingine. Kwa hiyo ninakusihi, alitoisha leo hili. Alitoisha leo, kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo katikati ili endelee kukamilishwa kwenye hili somo na ujifunze makubwa ambayo Mungu ameandaa juu yako. Unasikia nini unaposikia majaribu? Majaribu ambayo yanakupata yanatoka wapi? Majaribu ambayo unayapitia yanatokea wapi? Yanaletwa na nini? Haleluya. Sababu leo tunaangalia kujaribiwa kwa imani, alafu kuna kujaribiwa kwa tamaa yako. Amen. Alafu tutaona namna ya kutoka kwenye majaribu na kuketishwa. Ni masomo matatu ndani ya somo moja. Kwa leo ni kwa imani, kwa nyingine itakuwa ni kwa tamaa ya mwili wako, alafu nyingine itakuwa ni kutoka sasa kwenye majaribu. Haleluya. Lakini kwa sababu ni majaribu yanaanza leo, kwa kuanzia leo tupo kwenye msimu wa kutoka kwenye majaribu. Amen. Haleluya. Tufungue kitabu cha Yakobo. Na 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 na. Yesu pekee wastahili utukufu. Yakobo, tumefika Yakobo. Yakobo 1:2-4. Nishafika wote. Amesema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya. Umesikia majaribu yanakotoka? Umeyaona hayo majaribu? Msimu huu wa majaribu ambao tunaona leo ni namna gani hapo ulipo, namna ya kutoka panamhitaji mtu mwingine, sio wewe, atoke hapo. Get me. Kwenye level ambayo umefikia sasa hivi ya maisha yako, hawezi kutoka wewe hapo. Yeye anahitajika mtu mwingine atoke hapo ulipo aende sehemu nyingine. Na mtu mwingine anatoka ndani yako, anapatikana ndani yako. Sio huyu ambaye ana malalamiko, sio huyu ambaye imani yake ni haba, sio huyu ambaye mwepesi kuanguka, sio huyu ambaye alijui neno la Mungu, sio huyu ambaye ibada kwake ni ngumu, sio huyu ambaye kupiga magoti kumlingana Bwana ni ngumu. Huyu mtu Mungu hawezi kumtoa hapo kumpeleka panapohitajika. Huyu mtu panahitaji kumshepu, kumtengeneza awe mtu anayehitajika kwenye ufalme. Ndani ya ufalme wa Mungu vinahitajika vitu vyenye faida ambavyo vitaifanya kazi ya ufalme hapa duniani. Halo, haleluya. Kwa majaribu namba moja ambayo kila mtu lazima yapitie ni kupimwa kwa imani ulionayo, namna gani unatokea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Ni kupimwa kiwango gani umekipata cha kumtukuza Mungu katika matatizo. Amen. Hakuna namna yote unaweza kufika unakotaka kwenda pasipo kutengenezwa, kupewa akili ya kimungu, ili kwamba utakapofika kule ujue kabisa aliyeniweka pale ni Mungu. Do you get me there? Hello?
Nimesema nataka nini? Watu wanaoongea. Ni kwa namna gani tupate saburi, tupate ushindi, tupate kukomaa, tupate kwamba tumejengwa. Ni kwa yale yote ambayo tunayapitia. Ndio maana hutaki kukwepa kupita, ila unatakiwa kuhangaika kuhakikisha kwamba unapata namna gani ya kushinda hapo ulipo. Mapito hayakimbiwi. Ukikimbia mapito unaukimbia ukamilifu. Ukikwepa kupita unakimbia ukamilifu. Haleluya. Na vitu vingi sana ambavyo unavitaka havitakuja kwa namna ambavyo unataka wewe, vitakuja kwa namna ambavyo Mungu anataka. Na njia ya Mungu haichunguziki, huwa inakuja kwenye shepu ambayo haieleweki kwa macho yako. Hello? Biblia inaniambia hivi, Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mchaji wa Mungu, mtu ambaye amesimama na Mungu, mtu ambaye anazijua kanuni za Mungu, anajua kanuni za kiroho, aliyekuwa anatolea sadaka watoto wake, aliyekuwa anamlingana na Mungu, na Mungu anamtukuza Ayubu machoni pa shetani. Mungu anamsifu Ayubu machoni pa shetani, anasema kwamba hakuna mtu kama Ayubu huko chini. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Anasema nimemuona, lakini namna nilivyomuona, nimemuona kwa namna isiyo kuguswa. Haleluya. Kwa namna isiyo kuguswa. Nimemuona ni mtu ambaye ana uchaji sio kawaida, amezingirwa na moto. Sikuweza kumgusa kwa sababu wakati nachunguza ndani ya moyo wake nimekuona wewe. Umeelewa hapo? Wakati adui anachunguza mwili wako, anakutana na woga, anakutana hofu, anakutana kilio, anakutana na kukata tamaa, anakutana na machozi yasiyoisha kila wakati, anakutana malalamiko. Shetani anasema huyu ni wa kwangu, kwa sababu siona akimtumaini Bwana, sioni akimtukuza Bwana hapa, sioni akimwamini Bwana. Naona ameamini kwamba hapa alipo ndipo mara pake, ndio maana amekata tamaa. Unapokata tamaa kwenye maisha yako, maana umekubali hapo ulipo ndo maisha yako. Sijui kama unanipata hapo eh? Unanielewa vizuri sana? Unapokata tamaa kwenye kitu chochote kwenye maisha yako, you have accepted kwamba hayo ndo maisha yako, na umekubali kwamba Mungu hayupo. Kumtumaini Mungu manake ni kwamba unafanya maamuzi ya kwamba hakuna chochote kwenye maisha yako, Jesus only.
Amen.
Kumtumaini Mungu manake ni kwamba tamaa yako unaiweka kwake.
Yes.
Aja moyo wako inageuka inakuwa yeye, kwamba uhitaji ambao uko nao sio pesa, inakuwa ni Mungu.
Amina. Yes. Amen.
Umesikia?
Amen.
Uhitaji ambao uko nao inakuwa ni Mungu, sio tena vyovyote, sio tena mume, sio tena mke. Unaangalia mbele yako, unamwona Mungu ndo kila kitu chako, hamna kingine, kwa sababu vitu vingine havina maana. Haleluya.
Amen.
Ayubu, ninachokiamini Ayubu alikuwa ni mwana maombi, sababu uchaji manake pia na maombi yako ndani.
Yes.
Ayubu na maana yake pia alikuwa anafunga.
Amen.
Ayubu alikuwa anamtaka Mungu kila siku.
Yes.
Tunamwona Ayubu alikuwa watoto wake wakienda kwenye sherehe zao za kukutana nyumba kwa nyumba kwa ndugu, Ayubu alikuwa anatanguliza utakaso wa sadaka, anaiweka, anaipanga sadaka.
Amen.
Ayubu alikuwa anajua kanuni zote za Mungu, anazijua, anajua namna gani ya kulinda vya kwake.
Yes. Amina.
Lakini what I believe ni kwamba wakati Ayubu anaomba Mungu, alikuwa anaomba ndoa yake, anaombea uzao wake, anaombea vitu vyake vikae sawa.
Yes. Amen. Amina.
Si unanielewa? Wewe kama unasoma Biblia yako, soma wewe, na mimi nasoma ninavyokuambia.
Yes.
Nilichokisoma nikakisikia ndani nikakielewa.
Amen.
Kinaniambia kwamba Ayubu wakati anaomba, wakati Mungu anatazama maombi ya Ayubu kwa sababu ya uaminifu alio nao, aliona kabisa anachokitaka Ayubu kiwe salama, akiko katika mikono yake,
Yes. Amen. Yes.
akipo katika maisha yake. Alipoangalia ndoa aliona hana mke. Alipoona watoto aliona hana watoto.
Yes.
Alipoona mali asema hana mali, japo kwa macho vinaonekana, lakini ana vitu ambavyo atamaliza navyo salama, na namna ya kuviondoa Namna ya kuvitoa.
Yes.
Ndio maana kushepiwa na Mungu, anaondoa that shape you have now, anaondoa hicho ulichonacho leo, anachukua hicho unachokihitaji wewe, analeta anachokihitaji yeye.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Sasa namna ya kukileta ndo kupita, namna ya kupata ambacho Mungu anataka kilete ndo kuamini kwetu na kuvumilia kwetu, ndipo tutakapookoka.
Yes. Amina. Amen.
Mmoja amshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ayubu, sijui mimi sikuwepo huko kuona kama alikuwa anamuona mke wake hivyo, lakini nikisoma anasema sumkufuru Mungu wako naye ufe. Manake mke angekuwa bora, huyu asingekuwa mke wa staili hiyo. Manake angekuwa na mume wake mkono kwa mkono, angekuwa faraja kwa mume wake, angekuwa ambia mume wangu, najua tunapita hapa, najua lazima tutoboe, tumepoteza kila kitu, Mungu ndiye anayetoa.
Amen. Yes.
Mungu ana mali nyingi, atatupa mingine hapa.
Amen.
Lakini sio mke ambaye alikuwa anampenda hivyo.
Yes.
Ni mke ambaye anakuja anamwambia, sikiliza, mkufuru Mungu wako. Alikuwa anajua kwamba Ayubu hawezi kumkufuru Mungu. Biblia inasema kwamba kwa yote aliyompata Ayubu, Ayubu hakuanguka, Ayubu hakutenda dhambi. Umesikia?
Yes.
Pamoja na yote, pamoja na mambo yote Ayubu ambaye aliyasema, lakini Biblia inasema kwamba Ayubu hakutenda dhambi kwa sababu moja tu, alimwelewa Mungu tangia mwanzo.
Amen.
Tunapomwelewa Mungu tangia mwanzo, safari yetu hata ikiwa ngumu, tuna ushindi tunauona katikati.
Yes.
Na ndio maana watu wa Mungu wanaojaribiwa hawana muda wa malalamiko, wana muda wa kumsihi Mungu, wana muda wa kumlingana Bwana, wana muda wa kutaka kusikia kwa Mungu kuna nini, wana muda wa kutaka kusikia kwa Mungu leo nini kinatokea, wana muda wa kutaka kujua wafanye nini kwenye ufalme wa Mungu. Hawana muda wa malalamiko, hawana muda wa kujihurumia, hawana muda kusema leo sifungi. Wana muda kutafakari kuhusu Bwana. Halo.
Amen.
Wamekuja marafiki zake, wamekaa naye siku nzima, wiki, miezi, lakini hakuna matokeo, hakuna matokeo. Siku ya mwisho Mungu alipoona sasa inatosha, nao Ayubu amekamilishwa, amepata kile ambacho anakitaka. Maanake kinaanzia rohoni, akianzia mwilini. Lazima tuhakikishe tunasimama, tunatengeneza vya rohoni kwanza.
Yes.
Rohoni kusipokuwa imara, mwilini huwezi kupata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusipotengeneza rohoni, tusiposimama rohoni, hivi unajua kwamba kila kitu kinakuhitaji uwepo katika maisha ya kiroho. Uelewe uko rohoni, uko mwilini ni matokeo ya kilicho rohoni. Wanaomwabudu Mungu, waabudu halisi ambao wanaabudu kweli, maabudu yao hayaji mwilini. Yako wapi? Yako rohoni, mahali ambako ndiko Mungu tunakompata, ambako Mungu amepanda. Pale aliposema kila ambacho akipanda akijapandwa na Bwana akitangolewa, maana yake hajapanda mwilini, ni amepanda rohoni, mahali ambako ndiko chemichemi zako za uzima zipo, mahali ambako ulianzia wewe.
Amen. Yes.
Wewe ni mtu wa rohoni, huku mwilini umekuja kukamilisha vya rohoni, kuleta udhihirisho wa makazi zote za rohoni unazileta mwilini, manake ni wewe.
Amina. Amen. Amen.
Unasema mwanangu ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Yes.
Manake ni kwamba panaanza kufanikiwa rohoni, hapafanikiwi mwilini. Usitafute kufanikiwa mwilini, tafuta kwanza mafanikio ya rohoni.
Amen.
Ukishayapata ndipo sasa ufanye udhihirisho.
Yes. Amen.
Nimesema muombe Mungu adhihirishe ile kazi. Halo, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hii ni siri nakupa, hii ni siri nakwambia.
Yes.
Wewe hapo ulipo umejikwamisha mwenyewe. Mungu anakuwazia mema, Mungu akuwazia unachokiwaza. Wewe umejikwamisha kwa sababu umeapa masikio kusikiliza ulimwengu unasema nini. Umeapa masikio kusikiliza taarifa za mwili wako, taarifa za mahangaiko, taarifa za kushindwa kwako. Asema Yeremia, unaona nini? Afu akasema unaona vema. Yeremia aliposema anaona nini, Mungu akasema unaona vema. Haukuacha kuona ambacho ilikuwa nategemea ukione. Unaona vema. Haleluya. Alimwambia Ezekiel, tunashuka pamoja leo na kupeleka kwenye bonde la ufa, bonde ambalo lina mifupa, Bonde ambalo lina matatizo mengi, mara ambako ulikuwa unapita afu uelewi, mara ambako ulikuwa unashangaa vitu vinatokea, linatokea ili inakuja sema mimi niliumba ni mtu wa matatizo. Hakuna kauli kama hiyo kwa watu wa Mungu ambao tumemwelewa Bwana.
Amen.
Hakuna ambaye ameumba kwa ajili ya matatizo.
Yes.
Matatizo ni kwako mwenyewe. Halo?
Amen.
Amini hapa, Mungu aliniumba labda niteseke. No, no, no. Mungu alivyojiumba, Mungu alijiumba ndani yako. Kwa maana yake ni kwamba una uthamani mkubwa, na baada ya kupotea kwa upendo aliokuwa nao, asema tumekombolewa kwa thamani kubwa sana, damu yenye thamani imetukomboa. Maana yake kumbe Mungu alikuwa bado anatutaka tuendelee kuwepo kwenye kiti cha utukufu wake, tuendelee kuwepo mara pale penye neema ili tumtukuze Bwana. Na leo nakwapia na nakuombea pia, hakuna kitakachotokea ambacho kuleta tena tarehe kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Utaona.
Yes.
Utaona. Yaani hata kama umefungwa macho leo unaona. Shetani na anasikia kwamba imefika sasa wakati wa wewe kuona na wewe kusikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni dhaifu kiasi gani, duni kiasi gani, leo ni tarehe ya kuona.
Yes. Amen. Amen.
Ni tarehe ya kusema.
Amina.
Asema Ezekiel, sikiliza. Mwanadamu unaweza kutabiri je mifupa ikapata afya, ikawa na uhai, akasema Bwana wewe wajua.
Yes.
Bwana, hata Ezekiel alikuwa ana uhakika. Akasema Bwana wewe wajua. Maana yake vilivyokauka hivi mimi sina uhakika kama vinaweza kuishi tena. Akasema sikiliza. Sikiliza, iambie mifupa, sema kwa neno la Bwana. Wewe mifupa anza kuishi.
Yes.
Ni kwa neno la Bwana tutaambia majaribu ambayo tunapitia yapate kusimama.
Amina. Yes. Amen.
Ni kwa neno la Bwana tutasema na mambo yatatokea.
Amen.
Sikiliza, Mungu kwa sababu yuko ndani yetu, maanake ametusii sisi tujenge kile ambacho tunakiona mbele yetu.
Yes. Ndio.
Kuna wakati wa kumwambia Bwana fanya na kuna wakati wa kufanya. Do you get me here?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati wa kuumba ni leo. Wakati wa kusema stop ni leo. Wakati wa kusema inatosha ni leo.
Amen.
Wakati wa kusema naamka ni leo.
Amina.
Wakati wa kusema nasonga mbele ni leo.
Amina.
Wakati wa kusema mimi ni mshindi ni leo.
Amen.
Wakati wa kusema sitoanguka tena ni leo.
Amina.
Wakati wa kusema mimi ni tajiri ni leo.
Ndio.
Wakati wa kusema kwamba naonekana ni leo.
Amen.
Ni wakati huu. Ni wakati huu. Sio siku nyingine, ni leo. Majira haya ambapo utasimama na kukiri ushindi ambao Mungu amekupa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nasema unaona nini?
Yes.
Amen.
Amen.
Muulize mwenzako, umekamilika? Unajua kila siku unasema hakuna aliyekamilika. Sasa kama hakuna aliyekamilika, Mungu anakupeleka wapi? Kila siku unasema unajua hakuna madamu aliyekamilika. Sasa Mungu akupeleke wapi ambapo hujakamilika wewe? Kama kila siku unakiri kwamba hakuna aliyekamilika, na amekwambia hakuna aliyekamilika. Yaani kama tunapingana Mungu kwamba sisi tulioumbwa na Bwana ni vidhaifu, wakati Mungu ameumba vikamilifu na anawataka wakamilifu ili awategemeze, ili aweke sehemu, ili awapande sehemu, ili awainue sehemu, ili awatangaze sehemu. Unajua tuna msemo kwamba unajua hakuna aliyekamilika, kila mwanadamu ana madhaifu yake. Ni upumbavu. Manake tunaenda kwa Mungu kumwambia kwamba Mungu ulichokiumba au kukijua. Sisi huku dunia imeshatutengeza, tumekubali kuwa dhaifu. Manake sisi hatuna Mungu tayari. Amesema uwe hodari na moyo shujaa. Manake ni kwamba Yoshua lazima uwe mkamilifu kwenye safari hii, ili uende kuchukua kazi ambayo nakupa kuipeleka Kanaani, uende kuwapa watu ile nchi yao. Manake Mungu anamtuma aliyekamilika. Musa anamwambia Mungu, sikiliza, sijakamilika, ndani yangu mimi nina kigugumizi. Kwa kinywa changu kiweza kusema sikiliza, anayefanya vyote hivi ni nani? Sio mimi. Go.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa anajiona ni akawezi, lakini Musa kumbe Tofauti ya kigugumizi, aliua. Kumbe ana sehemu nyingine ya kufanya vitu vingine, lakini kuna sehemu anajiona hawezi. Hii ndio siri ambayo shetani ameficha kuonyesha kwamba kuna sehemu huko hivi, ila kuna sehemu huko hivi. Lakini Mungu aliyetuumba sisi in general, kwa mzunguko kamilifu ule ambao unaujenga utu wa mtu, ameumba kitu ambacho ni yeye mwenyewe ndani yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuanzia leo usije ukasema mimi ni mdhaifu, unajua kuna aliyekamilika. Sikiliza. Kujisema mimi nimekamilika sio dhambi, kwa sababu Biblia inatuonyesha namna gani Mungu anataka wakamilifu wake. Amen. Sasa najiuliza swali hapa. Ukisema hujakamilika, Mungu akuketishe wapi? Sasa kuna vitu ambavyo anampa mtu ambaye amejua, ameelewa, nao amekaa kwenye kiti. Atakutoa mavumbini, atakupandisha wewe mwenye ambaye una haja ndani. Kuna sababu kunazo ambazo zinamfanya Mungu akupandishe uketisha na wakuu, nao pasipokuwa katika level ya ukuu, maana huwezi kukaa na wakuu. Kwa ili uketi mara baki penye baraka, lazima uwe na ukamilifu wa staili hiyo ambayo unatakiwa upokee baraka hiyo.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana watu wengi sasa, kwa sababu ya hivyo, tumekuwa ni watu ambao tunajinenea mabaya, tunajiona hatufai tena.
Amina.
Hata tunapoanguka tunajiona hata kwa Mungu hatuna faida tena. Mungu anasema nyanyuka tena, simama tena. Anakutaka hivyo hivyo ili uende. Una faida, una faida. Mungu anakufuatilia usiku na mchana kwa sababu una faida. Hello?
Amen.
Sema mimi nina faida.
Mimi nina faida.
Mimi nina faida.
Mimi nina faida.
Nina faida machoni pa Bwana.
Nina faida machoni pa Bwana.
Nina faida hata mbinguni.
Nina faida hata mbinguni.
Nina faida hapa duniani.
Nina faida hata duniani.
Sio mtu wa hasara tena.
Sio mtu hasara tena.
Nina faida na nimekuja hapa leo.
Nina faida. Nimekuja pale.
Ile faida idhihirishwe.
Ile faida idhihirishwe.
Ile faida ionekane.
Ile faida ionekane.
Ile faida ya mbingu, faida ya mimi mwenyewe ionekane kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ile faida ya mbingu. Faida ya mimi mwenyewe ionekane kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa kama ni kwa imani kwamba tunapimwa, tujengwe kwenye imani, tuwe wakamilifu. Amesema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Umesikia? Bila kupungukiwa na neno, maana yake bila kupungukiwa na kile cha Mungu ndani yako, bila kupungukiwa na kile Mungu alichokiumba ndani yako. Tuwe wakamilifu. Kwa majaribu yanapokuja inakutaka hapo ulipo unapopamini, upaache uanze kupamini pa Bwana. Upaache uache kuamini unachokiona. Unanisikia mimi? Si unanisikia vizuri? Nimesemaje? Eh? Nimesema? Hamko na mimi. Ndio maana nakuuliza. Naona kabisa. Nawaona. Haleluya. Kuna watu hamko na mimi hapa. Mungu anakupitisha kwenye majaribu. Narudia tena, just for you. Anakupitisha hapo ili uache kupaona hapo. Amen. Uanze kupaona panapotakiwa kuonwa. Mahala pa Bwana pale penye ukamilifu wake. Umesikia? Kuna tumeenda kanisani, vitu vimeshindikana na tumeamua kuondoka kwa sababu hatukuelewa. Umesikia hapo?
Amen.
Mwingine amekaa nyumbani kwa sababu amechoka. Mimi I wonder, kuna watu wanachoka eti kwa sababu kila akija kanisani analipuka mapepo. Kwa anaona ni bora baki nyumbani. Shame on you. Nakwambia ukweli. Haleluya. Ushindi hautapatikana kitandani kwako. Hautapatikana nyumbani kwako. Kuna siku moja Mungu ameiandaa ambao utatoka nyumbani umesema leo nakwenda kumtafuta Bwana. Nitakaa pale madhabahuni, nitamwita Bwana wangu naye atanisikia. Maana ni leo, mara ni leo, sio siku ile nyingine, ni leo. Natoka nyumbani Mungu na ujasiri wote na kusema kwamba, na thubutu kusema kwamba shetani kazi yako inaisha leo. Shetani kazi yako mwisho ni leo.
Adui wa maisha yangu mwisho ni leo. Mizimu ni mwisho ni leo kunimiliki. Leo nakwenda nyumbani mwa Bwana kupokea cha kwangu. Natoka nyumbani na ujasiri wote, nafika hapa kwa imani, napokea mambo yote kwa imani. Hata asipotokea, namshukuru mwambia Mungu asante kwa kunipa nilichokitaka, nimekiona. Alafu natembea, hata kama vitu havitokei, naendelea kukiri kwamba Mungu asante, nimeona. Naenda nyumbani namshukuru Mungu asante, napiga magoti pale kitandani chini kabisa, naambia Mungu asante, maana nimekuona. Nami zile baraka ambazo umenipa nyumbani mwako nazileta nyumbani kwangu hapa hapa hapa. Bwana, kitaeleweka, kitaeleweka hapa hapa.
Amen.
Unasikia huyu mtu yuko anataka mabadiliko, anataka kumwona Mungu anayefanya. Sasa sio mtu ambaye anatoka ibadani, anatoka anarudi nyumbani, anaanza kuona matatizo, anaanza kuona shida, anaanza kuona vitu vile vile. Sikiliza, neno linapokuja ndani yako linakuja kukupa akili ya kimbingu,
Yes.
linakuja kukupa akili ya Mungu, kukuonesha Mungu anakuwazia nini, kukuonesha Mungu anataka nini. Linakuja kukuonesha kwamba by this one, kwa namna hii sasa, kwa namna ya neno hili, ukitembea na neno hili vitu vitatokea kwa namna hii. Haleluya. Alafu anakuambia kwamba kwa sababu hatuko sawa kwenye imani, basi Mungu anaona aachilie majaribu, yaje majaribu ili kuja kuondoa imani ambayo haiwezi kuondoa milima. Amesema tukiwa na imani ambayo kiasi chake ni kama punje ya haradali, tutaambia milima toka, ondoka, milima itafanya nini? Lakini mara nyingi tumeiambia milima alafu haiondoke.
Yes.
Ni kwa sababu imani tunayo haiwezi kuondoa milima.
Amen.
Na Mungu anakuletea mlima sasa, anakuletea mlima wenyewe, ili sasa wewe na mlima mwanze kutazamana. Halo?
Amen.
Ili sasa siku moja ujue kabisa kwamba nilitoa mlima kwa imani na Mungu aliniwezesha, lakini nini kilitokea?
Amen. Yes.
Nilimuelewa Mungu kwanza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaye Yesu ambaye habadiliki, majira yake ni yale yale, analeta vile vile namna ambavyo unataka. Amesema tu muombe naye atafanya nini?
Tatu.
Lakini sio kwamba ni lazima tupate, ila ni muhimu kujua kwamba kupata ipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 7:7 inasemaje? Simseme. Ombeni. Aha. Aha. Amesema ombeni mtafanya nini? Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo namba moja, kwamba kuna muda kuomba na kuna muda kupewa. Amesema ombeni alafu nanyi mtapewa. Kwa wakati huu wa kuomba niko naomba, alafu nikishamaliza kuomba natoka naingia kwenye level ya kupewa. Ila kutoka kuomba mpaka kupewa kuna ka distance hapa. Haleluya.
Amen.
Umenisikia?
Yes.
Hapa kuomba mpaka kupewa kuna ka distance hapa. Sasa jifanye kwamba ukiomba unapewa. Halo?
Amen.
Sio kwamba lazima tuombe ndio tupate. Ila kuna kuomba alafu kuna kwenda kupewa.
Yes.
Sasa unaweza kuwa umeshaomba, umeshafika level ya kupewa, alafu ukaenda kupewa, alafu ukakosea kukaa kwenye kupewa. Mungu akamwambia rudi tena. Let me shape you now. Nikuoneshe namna ambao wanaopewa wanafanana naye. Alafu amesema kwamba baada ya kupewa alafu akasema tafuteni.
Nanyi mtaona.
Hai. Yaani kila kitu kina sehemu ya kwanza na kina sehemu ya pili. Alafu kuna kubisha. Kwa unaweza ukapom pom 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 pom. Alafu pasitokee. Lakini anasema nani mtafanya nini? Mtafunguliwa.
Amen.
Kwa kuna kipindi cha wewe kutoka huku nyuma kabla ya kubisha, cha kwenda kutembea mpaka ufike mlangoni.
Alafu kuna kipindi cha kunyanyua mkono wako au kinywa chako kusema odi au konko.
Yeah. Yes.
Haleluya.
Amina.
Alafu kuna kipindi sasa hatujui aliyekuwa anataka kufungulie yuko mlangoni au yuko jikoni. Na akasema kwamba watakaovumilia mpaka mwisho ndio atakaoona. Elia anatushangaa, anambia mwiteni, labda amelala.
Yes.
Sasa mwiteni Mungu, labda amelala, labda ametoka, yuko outing. Mwiteni, fanya vyote mpaka aje. Lakini Elia anakuja kuwaprovia kwamba sasa Mungu wangu yuko mlangoni.
Yeah.
Yeye anataka tu niongee afungue mlango.
Yes.
Sasa kuna vitu vya kujipima. Uko level gani ya kiroho? Uko level gani ya kumwita Mungu ili adhirike kwenye maisha yako? Upo kwenye level gani ya kumwambia Bwana, Bwana niko hapa na asema na mimi nakuona? Uko kwenye level ipi? Sasa kuna mtu analalamika hapa lakini Mungu mwenyewe hataki kusikia anasemaje. Kuna mtu analalamika hapa lakini kila akiota ndoto ni mizimu tu nyumbani kwao. Haujawahi kuota ndoto gani kanuru. Takuonyesha kwamba mwanangu nakusikia, mwanangu nakuona. Usikwaze. Usiwe hivyo. Mimi nakusikia, niko pamoja na wewe. Usiwe kuota ndoto kama hiyo. Unajua ukishaota ndoto kama hiyo, unasema haleluya. Unasema wow, kumbe niko naye. Kumbe yuko hapa. Sasa kila ukiomba umevaa uniform, uko shuleni. Haleluya. Wewe umeshaolewa, una watoto mpaka washaanza kusoma. Wengine wanakaribia kumaliza chuo. Na wewe unaota ndoto umevaa uniform. Na unasema Bwana niko hapa mbele zako. Mama Mungu anakuambia mwanangu vipi? Bwana kuona uko shuleni mwanangu, toka kwanza mwanangu. Njoo kwanza uvae suti na wewe. Nikuone kama watu ambao wanaonekana. Hey. Haleluya. Hey! Unaomba repo shata. Unaomba unamwita Bwana. Bwana itika. Bwana nikuone. Bwana anakuambia hauna vigezo. Sikuoni kama una vigezo. Sasa nimeachilia kamvua hako kakupige kwanza. Kakupige pige kwanza. Jua likupige kwanza. Upite kwenye michongano na miiba. Akasema sitakuacha. Nitakuwa pamoja na wewe. Lakini utapita pale pale.
Amen.
Ili sasa nikushepu.
Yes.
Ujue namna gani ya kuweka mguu kwenye moto na kutoa. Alafu na kusonga mbele.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Zipo. Sasa unaomba Mungu huko nyumbani kwenu. We imagine huko da hapa. Unafanya biashara Kariakoo, lakini kila ukiotaga huko shambani kwa bibi na unakolima, alafu unataka Bwana akuone.
Ndio.
Hebu mwanangu hujakamilishwa hapa na sasa. Dhaifu, mtu dhaifu ndo huyo. Sio dhaifu kwa sababu eti mimi na hasira, hapana, hivyo ni vya kujitakia.
Ndio.
Eti unajua nimeanguka mimi. Usijitetee kwenye upumbavu kuonesha kwamba eti Mungu ndiye amekufanya hivyo. Yaani umpige mtu mtoe jicho afu sema mimi unajua ni hasira tu imenipanda, unajua hakuna aliyekamilika, kwa hiyo nisamee. Ndio maana naelewa watu wengine ambao wasemeagi wanatumia akili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jitazame kwa wale. Ombeni nanyi mtapewa. Aha. Tafuteni nanyi mtapata.
Yes.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yes.
Alafu naanza kuwaza baratashakata, Baba naomba gari.
Yes.
Baba naomba gari.
Ndio.
Alafu anaanza kuangalia unaomba gari wewe.
Amina.
Ni kweli una leseni.
Ndio.
Ni kweli umefanya tendo la imani.
Amina.
Lakini kila kuangalia utaingiza wanadada kwenye magari yako.
Eh? Yes.
Utalala wadada kwenye gari yako. Anaona kabisa gari yako ina matatizo baadaye.
Yes.
Mungu akamwambia umefanya kwa imani ndio, lakini sikupi.
Yes.
You don't deserve it.
Yes.
Sasa sikiliza. Ili gari ambalo unalitaka, mimi nataka nipishe kwa miguu yako.
Ndio.
Ujifunze kwanza na miguu.
Utembee.
Utembee kwanza mpaka roho ikusikie ndani yako, usikie leo kwanza nakataa kuzini kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakataa uzinzi kwenye maisha yangu. Sitaki kuzini tena. Alafu Mungu akamwambia sasa nimekuelewa.
Yeah.
Na unaona ile kiu ambayo ungetumia kuingiza watu kwenye magari mle imekufa.
Yes.
Na receive your car.
Yeah.
Tutaendelea baadaye.
Amen.
Haleluya. Kwamba Mungu mimi napitia magumu.
Amina.
Nimechoka kuwa mpweke. Mwambia pumbavu. Mpweke unaojua wewe. Haleluya. Nimechoka kuwa mpweke mimi. Akamwambia kwa nini? Mimi Mungu nataka niwe na mtu. Nataka mtu sawa. Aha.
Unaongea sasa, unaambia Bwana, Bwana wetu si mshikaji tu, Mungu wetu mshikaji anasikia.
Yes. Ndio. Njoo tusemezane amesema.
Amesema Mungu ametupa kila kitu.
Amen.
Ametuambia njooni kwangu.
Yes.
Na wapendwa anipendao, anatupenda sisi ambao tunamuita Bwana Bwana.
Amen.
Akasema kila siku mtasema Bwana ni wa kwangu. Na wewe unaweza ambayo jipimo angalie kama ni wa kwake. Sije ukawa unashangaa sema Bwana afu Mungu akuelewe. Haleluya.
Amen.
Hello. Au unasema Bwana nimekuwa mpweke mimi, Bwana Mungu nipe cha kwangu hapa.
Amen.
Namna gani nitembee na mimi na yule mtu tuwe pamoja?
Amen.
Aha. Na anakuambia da. Hakika angalia mwanaume wewe. Una mkono mbaya wa kupiga sana wewe. Haleluya.
Amen.
Anambia sasa hapa cha kufanya hapa. Huyu namna ya kumshepu huyu. Nampa kitu ambacho naruhusu aone kama ni mimi afu kumbe sio mimi.
Amen.
Hey, shetani nenda kwa Ayubu afugusa maisha yake. Afu anajua maisha yameguswa na Mungu. Ndio maana akamlalamikia Mungu akumlalamikia shetani, kumbe shetani kamgusa.
Yes.
Na Mungu anaruhusu kwamba ni shetani nenda kaguse kidogo pale. Alafu tumshape kidogo jamaa mjinga huyo. Tumtengeneze vizuri ili akae sawa, ili awe na faida kwenye ufalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hana ti maelekezo ya Mungu. Aliambiwa na Mungu kamguse Ayubu na alienda.
Yes.
Kwa anatii na yeye kuja kugusa. Wewe unagusa gusa kila siku. Wewe uone kama unaguswa. Haleluya.
Amen.
Wewe uone kama unaguswa. Haujawahi kuona. Leo ndo nakuonesha hivyo ulivyo, umeguswa. Mungu anataka ubadilike.
Amen.
Kuna kimwanamke unakutana nacho huko. Wasema kila mtu ana mjanja wake. Hii kauli naipenda mimi. Kila mtu ana mjanja wake. Ukutana na mjanja wako mwenye mkono mkubwa kuliko wako wako. Anakutia bakora, afu ni mwanamke anakutia. Afu asema mimi ndo achungwi. Mimi Mungu amekuletea kushepu.
Amen.
Afu anamtoa. Baada ya pale do, nilikungutwa mimi. Unakaa unawaza, unaona upumbavu kweli kupiga watu. Siku moja nasikia kabisa neno Bwana usipige mwanamke. Mchungaji yuko anafundisha anasema da, neno limegusa hili nilikuwa napiga. Haona mpokea Bwana Yesu aje mbele, naona sema naona toka kabisa na kifua chako chote natoka. Nakuja kumpokea Yesu. Sema Yesu asante nimekuona.
Amen. Yes.
Hujamuona, ulikungutwa. Ulikungutwa kwanza, ukatengenezwa.
Ndio.
Ulimuona Yesu kwenye kipigo, si ndivyo?
Yes.
Haleluya. Kuna sehemu utapita ili kitu kimoja kiondoke.
Amen.
Ili upate kitu fulani, kuna sehemu lazima upoteze.
Amen.
Namna ya kupoteza, lazima Mungu akunyuka, akuondolea mabao ambao umekuwa na nguvu nayo, yanayokupa kiburi, yanakupa nguvu, yanayokupa nafasi ya kujiona huku na huku duniani.
Yes. Mm. Mm.
Haleluya.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Umesikia?
Yes.
Yaani amekwambia sisi tu zaidi ya dhahabu, ambao dhahabu pia na yenyewe ili itwe dhahabu lazima ipite kwenye moto, iende kung'aa, iende kuwa dhahabu ya thamani.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu sasa anaangalia akichungulia kwa Ibrahimu, anaona kabisa kuna kizazi ndani ya Ibrahimu, lakini ni nyororo nyororo, sio kizazi ambacho kina nguvu.
Yes. Yes.
Akasema nitakipeleka Misri kwanza, hiki kiende Misri kikungutwe kwanza, kishepiwe kwanza, kijengwe.
Kikakumbuka.
Kinakaa miaka 400, alafu yeye akisema Mungu umekosea, unakaa miaka 400 na kuongezea, tunakuongezea baba, hatujakaa sawa. Haleluya. Wakaenda Misri, wakakaa kule kwa Farao.
Amen. Yes.
Mungu alikuwa anasikiliza kwenye nchi ya maziwa na asali, kwenye baraka zako huwezi kukamata unachokitaka kama hujajua namna ya kukamata.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Ndio maana Mungu amewatoa Misri, anawaleta, bado anawafundisha namna ya kwenda kukamata.
Mm. Yes.
Umeelewa?
Amen.
Nikuulize swali. Ukienda jeshini unajifunza mambo yote ya vita, alafu baada ya mafunzo vita ikitokea unafanyia hapo kwenye uwanja wa nani? Unaenda kwenye uwanja wenyewe kule.
Yes.
Kwa lazima uletwe kwenye uwanja hapa kutengenezwa hapa.
Amen.
Alafu Mungu akishakwambia akakuelewa, anaona kiburi kimekufa, anaona huna dharau tena, una unyenyekevu na utii, unapenda ibada, unajua kutoa kwa Bwana, unatoa fungu la kumi vizuri, malimbuko vizuri, unaelewa mtumishi wa Bwana, hausemi tena mtumishi wa Bwana, hauna maneno maneno, mdomo umerudishwa nyuma.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Unasema sasa huyu ni wa kwangu huyo. Huyu sasa nikimpa biashara hii, huyu anaenda atanitukuza kwenye kazi hii.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Wakapelekwa Misri, wakakaa kule miaka mingi sana.
Waliokwenda sio ambao walitoka.
Ndio.
Vilikaa vizazi na vizazi, karne 4 ya vizazi vya wana wa Israeli vikakaa wapi? Vikakaa Misri. Kizazi kimoja ambacho Roho Bwana alikishukia akaanza kukionyesha kwamba hii sio sehemu yenu.
Yes.
Kizazi ambacho kikaanza kukumbuka ahadi za Mungu, kikaanza kulikumbuka neno la Bwana, kikaanza kujua namna gani kwamba sisi tuliletwa hapa, kikasoma vitabu kaelewa kwamba sisi hapa sio pa kwetu.
Amen. Yes. Amina.
Musa akasema hapana, kwa ili niendelee eti kumtii Farao nitende dhambi, ni bora niende huko ambako Yesu anatukanwa, ambako Yesu hana chochote, ambako Yesu anasubiriwa, huku huku niende, najua kuna taji, kuna thawabu, bora niende.
Yes. Yes. Amen.
Akatengana nao, akasema nitakuwa hapa pa kwangu.
Yes. Amina.
Neno likishaingia ndani yako linakupa utimilifu mpya wa mawazo.
Yes.
Unaanza kuwaza kwa namna ya kitofauti, unaanza kuelewa kwamba okay, kumbe ninavyoishi sio mimi hapa, mimi ni mtu wa staili fulani.
Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndipo Mungu akasikia kilio chao.
Ndio.
Ndipo Mungu akasikia kilio chao. Kilio chao kikusikika kwa Mungu kwa sababu alilia. Kilisikia kilio chao kwa sababu ulianza kuingia kwenye mfumo ambao unakwenda kuwapeleka kwa Mungu kwamba watu wa haki nao wanaanza kuonekana.
Amen.
Come on.
Amen.
Kwani usisimame ukamtukuza Mungu ukasema, sikiliza, nimejua kweli sasa, nami natoka kwenye ile kawaida, naingia mahala pa kwangu.
Yes. Yes.
Wewe msimama kidogo, mwambie Yesu asante, maana nimekujua.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Omba kidogo pale, omba kidogo pale, omba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natoka, natoka kwenye ile misingi niliyokuwa nipo.
Mwambie Mungu, nimekujua, nimekujua Bwana, nimekusikia Bwana, sasa sipo tena kwenye utumwa.
Leo nimekujua wewe Bwana. Natoka kwenye ile misingi ya kawaida, natoka kwenye ile giza, natoka kwenye ule utumwa nilipokuwa nimewekwa, akili yangu imekamatwa.
Yes, yes, Yesu, nimekujua leo, sasa sipo tena kwenye hili giza.
Leo natoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natoka kwenye ile giza, maana wewe ni nuru.
Nimejua kwamba leo Bwana upo karibu na mimi.
Natoka ndani ya giza, naingia ndani ya nuru. Natoka ndani ya uharibifu, ndani ya kuwaza mabaya.
Yes, yes, yes.
Akili yangu, ufahamu wangu ulivyokuwa umekamatwa, leo inatoka, maana mimi najua umenikomboa kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu kunitengeneza na kunishape. Umenijenga na kunifanya kiumbe kipya.
Asante Bwana kwa damu yako ya thamani, nami nimekombolewa.
Umenifinyanga upya na kunifanya mtu mpya. Baba, nakushukuru maana sasa nimekuwa mtu tayari wa kwenda kuvuka, mtu tayari wa kwanza kuona uzima.
Leo najua nimekombolewa, akili yangu iko huru sasa. Mimi sio mtumwa tena, mimi sio giza tena, mimi sio natoka, natoka
Nimekuwa mtu tayari wa kuona kibali na neema. Asante Jehova, maana kuna neema, kuna nguvu iko mbele yangu. Ninakushukuru wewe Bwana Yesu.
natoka, natoka kwenye misingi yao mbalimbali nilipokuwa, maana mimi nimekombolewa, sio agiza tena, mimi sio mtumwa tena.
Shaparitaya repe seketeri handa babori handa nateketea.
Natoka, natoka ndani ya ile giza, ndani ya yale mawazo mabaya. Leo ninawaza kuinuliwa, leo ninawaza kumiliki na kujenga kwa jina la Yesu. Rekapepesha taraka remandorobosha tapapa.
Kuna mtu anaomba kawaida sana, maanisha ukiomba kwa sababu unatoka hapo, haupo tena kwenye kile kiwango cha zamani.
Natoka, natoka, natoka kwenye misingi yao, natoka, natoka, natoka ndani ya ile giza, sipo tena ndani ya uharibifu, sipo tena ndani ya uharibifu.
Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia sasa sipo tena kwenye kile kiwango cha uelewa nilichokuwa nacho, bali sasa hivi nimeingia kwenye kiwango kipya cha uelewa mpya wa neno la Bwana, nami mtakatifu ameniketisha mahala penye baraka, mahala penye nuru.
Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa sipo tena kile kiwango cha uelewa nilichokuwa nacho, bali sasa hivi nimeingia kwenye kiwango cha uelewa mpya wa neno la Bwana, nami mtakatifu ameniketisha mahala penye baraka, mahala penye nuru.
Natembea sasa nikiwa ni mtu wa furaha, ni mtu wa amani, ni mtu wa kuongezeka, ni mtu wa kuinuka, ni mtu wa kutafakari vyema, mtu wa mawazo mema, mtu wa kuona mema, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Natembea sasa nikiwa ni mtu wa furaha, mtu wa amani, mtu wa kuongezeka, mtu wa kuinuka, mtu wa kutafakari vema, mtu wa mawazo mema, mtu wa kuona mema, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Unaweza ukakaa kidogo.
Amen.
Petro wa kwanza 5:10 nasema. Petro wa kwanza 5:10. Petro wa kwanza 5:10.
Amen.
Ikufananisha.
Amen.
Inasema hivi: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake.
Yes.
Umesikia?
Amen.
Aliyefanya nini?
Aliyewaita.
Aliyewaita kuingia katika utukufu wake. Hiyo neno liweke kichwani.
Yes.
Utukufu wake milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza.
Yes.
Hey. Haleluya.
Amina.
Na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Amen.
Umesikia?
Yes.
Kwenye utukufu wa Mungu ule ambao Mungu ametuandalia, hatuingii sisi, tunaingia sisi ambao tumeshatengenezwa, tumedisainiwa kwenye picha ile ambayo tutabeba utukufu wake.
Amen.
Utukufu wa Mungu ni mzito, haubebeki na watu ambao bado wako watu wa duniani. Kuna watu ambao lazima Mungu anawataka, ambao lazima washepiwe kwa namna ya kiungu ili waende sasa kuketi pale wakaubebe ule utukufu wa Mungu. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba dhambi inatupunguza kwa Mungu.
Yes.
Dhambi inatufakaranisha na Mungu.
Yes.
Dhambi inatutoa machoni pa Mungu.
Amina.
Na Mungu anasema hivi, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake, aliyewaita, manake Mungu amekuita baraka, amekuita dapara, amekuita, amekuita mapara, amekuita.
Amina. Yes.
Na alipokuita amekuita kwa sababu moja tu, anataka mkae pamoja, anataka utimize kusudi, anataka ufanye kazi yake.
Amen. Amina.
Nao anasema hivi, kwa sababu nakuita, imekuta una mizigo, una mizigo mizito.
Yes.
Amesema njoni kwangu ninyi nyote mfanye nini?
Msumbuka na mizigo
Msumbukao na wenye kulemewa na nini? Amesema nini tena?
atatupumzisha.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba alipokuona, alipokuambia njoo, ulikuja, lakini ulikuja bado unachechemea. Akasema nitaruhusu kwanza mateso, nitaruhusu kwanza mateso.
Amina.
Hiki ndo kipindi ambacho Mungu huwa anakufinyanga. Yeremia 10 anasema kwamba nenda kule chini utamkuta mfinyanzi anachomba na kifinyanga, lakini wakati anafinyanga katoka mikono yake kikaanguka kikapasuka, akachukua tena mfinyanzi akaanza kufinyanga.
Yes. Yes.
Mungu akasema huyu aliyekuwa mfinyanzi na mimi siwezi kuwa kama yeye, maana ninyi mko katika mikono yangu. Kwa maana yake ni kwamba sisi wakati ambao unajiona vitu haviendi, havieleweki, Mungu anakushepu kwenye imani, anafinyanga imani yako. Mungu anashepu moyo wako. Mungu anashepu, anasema linda sana moyo wako, maana ndiko chemichemi zinakotoka.
Amen. Yes.
Maana kama una uwezo wa kulinda moyo wako, Mungu anakuja kutengeneza namna ya kulinda moyo.
Yes. Amen.
Halo, haleluya.
Amen. Amina.
Babangu aliyekuwa babangu akiwa anasema kwamba nikwambie una moyo, nikwambie una moyo, figo zinafanya kazi, maini yako sawa.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Alikuwa anasema hivyo, ujue kuna kitu hapo kizito unatakiwa ukipokee. Akamwambia mama yako mchawi. Ah, mchungaji, sasa nilikwambia una moyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anaanza kusema mbona moyo wako mdogo? Mungu akikuangalia wewe ukipewa siri tu ndogo, ukipewa tu kidogo, anambia Priska simama. Mungu ananiambia kesho yako haitakuwa ya kawaida. Mungu ananiambia naona Mungu anakubariki sana, Mungu anakutoa.
Yes.
Naona jana ulikuwa unawaza sana namna gani utoboe, ufanye fanyeje ili mambo yakatokee. Mungu alikuwa pamoja na wewe. Mungu ananiambia kwamba Priska, sasa haitakuwa kama ilivyokuwa. Anakupeleka juu kule ambako sio kwa kawaida, pale ambako je kuketi, Mungu anakupeleka pale.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati unaambiwa hivyo unafurahi, unamtukuza Bwana, afu unatoka pale unakwenda kwa shangazi. Shangazi, sikia, Mungu leo amenitukuza, Mungu amenipeleka mbali, Mungu ameshanivusha. Shangazi akwambia okay, tutaona. Pyu! Unajiambiwa tena. Mungu anasema oh, kumbe nikisema huo unaenda kuongea wewe hauna wewe kuna namna kifua bado kinapwaya. Anachukua msumari kacha kwenye kifua, unasikia kinawekwa vizuri, kinakaa vizuri. Afu siku hizi kama siongei, uongei kwa sababu Mungu amepiga hapo, ili akisema Mungu anataka akupe vitu, lakini anashangaa kila akitaka kukupa anakuta huko tayari. Anasema hapana, wewe nipeleke kama teso kidogo haka kaingie pale. Muda wa kuongea nimpige donda ndugu pale, ndogo pa kwenye ulimi pale. Alafu pale pale wakati mdomo huko umekamatwa hauwezi kuongea, alafu ambia mwanangu, hebu zungumza naye. Priska, Mungu ananiambia, Mungu anakuvusha. Hichi ambacho unakipitia Mungu ameshakiona. Mungu anakuvusha. Utasema wapi? Ngapi? Mdomo unauma. Hautaongea.
Amen.
Kuna mateso ambayo ni sio mateso, ni darasa linakufanya uwe mtu ambaye kuna mambo utayafanya. Zekaria, sikiliza, utamzaa mtoto anaitwa Yohana huyu.
Yes.
Utamwita Yohana. Akasema Bwana kivipi wewe Bwana wewe?
Amen. Yes. Eh.
Mambo gani yanawezekanaje? Akasema sikiliza, kuanzia leo utakuwa bubu.
Takuwa bubu.
Utaongea siku ambayo,
Yes.
haleluya, utaongea siku ambayo mtoto atatoka, ataonekana.
Amen.
Siku ambayo unasema ni Yohana ndipo utaongea.
Amen.
Na Mungu aliona mbali. Kimfuata tafakari Zekaria yule. Tafakari yule angeongea jina la mtoto mapema, wangeanza kulifanyia kazi.
Yes.
Tusingemwona Yohana wa leo.
Amen.
Mungu anakuja tu akwambia, anakutembelea, ndani yako imeweka mtoto nimembariki sana.
Yes.
Wewe utamuita Samueli.
Yes.
Amen.
Amen.
Pale pale. Pale pale. Simu iko wapi? Mama. Mama. Eti, mama ndo msiri wangu. Msiri wako. Unajua kutoka mpaka kwa mama kuna roho gani hapa zinapita?
Yes.
Roho ngapi zinasikia unaanza kuongea na mama? Mama anaweza kaa nzuri, hana shida na wewe na anakuombea baraka nyingi sana.
Yes.
Na anakufanya kila siku anakutamkia baraka. Lakini kuna vitu vingine sio vya kumwambia. Vile baki navyo ni vya kwako.
Ndio. Amen.
Oho. Sasa eti nimekupa kufanana naye. Wewe ni mume ataacha si ndugu zake, ataambatana na mke na watakuwa mwili mmoja. Thubutu. Wewe vingine mke wangu havijui.
Yes.
Mimi na Mungu. Atakuja kujua baadaye kama Mungu alisema, umeona hiki hapa. Ndio hii. Na anafurahi. Ningemwambia kumbe tungeia maombi ya kukesha na kuomba we, kumbe havitakiwi kuombwa. Mungu anasema nachukua.
Yes.
Mke wangu, Mungu amesema tunapokea milioni 10. Usiambiwe kidogo. Usiambiwe tu, akamwambia sikiliza, utonena, takuwa bubu. Na mimi naomba kuanzia leo, kila ambacho utakisikia cha kwako, Mungu akutie ububu mpaka ukione.
Yes. Amen.
Hujasema amina?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu akikuonyesha chochote ambacho ni sio cha kawaida, cha kuja kutikisa miamba Tanzania ikuelewe. Na mimi Mungu akutie ububu kwenye kinywa chako, au usipate muda kukiongea, ili kikitokea kijiseme chenyewe.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Yes, sema inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya.
Amen.
Umeona? Wewe unashangaa, Mungu Baba mchungaji, mdomo wangu ongee. Niombee niongee. Kumbe hutaki kuongea.
Yes.
Mungu kakuona, kakupitisha kwenye jangwa hilo. Haleluya.
Amen.
Tupo kwenye mapito, majaribu ya kuinua mtu wa ndani au mtu wa thamani, aende kule aonekane mtu sio kawaida. Hiki ndo kipindi hiki ambacho Mungu atafanya kila namna akushepa akupe namna ambavyo anatakiwa kuwa ili ufike pale. Hata iwe ni kwa ugonjwa, hata iwe ni kwa umasikini, iwe ni kwa kukosa, ili mradi tu usianguke.
Amen. Amen.
Mungu yuko anakushepa, anasema usiende kukopa. Kuna namna Mungu anakunyuka na kunyima ili sasa aone namna gani utampigia Bwana magoti, usema Bwana ndio anayetoa wewe, tumaini langu ni wewe, na kuamini wewe Bwana Yesu, wewe ndio unipa nguvu za utajiri, nami niko hapa Bwana kwa nguvu hizi hizi na utaka utajiri wangu, nataka pesa zangu. Alafu mwingine sasa pale anaomba baada ya muda, amen. Hawa miayo inaanza kuja, sema da, sasa hiki ni nini hiki hapa? Akasema nipigie Baraka hapa. Baraka, kama una chochote kitu, chochote kitu. Unasema oh, kumbe hujaiva. Okay. Baraka sasa atampa Baraka moyo wa kutoa, atampa moyo wa kukunyima. Na ulivyokuwa una adabu utasema Baraka kaninyima. Kumbe Mungu kafanya makusudi Baraka kunyime. Irudi tembea, Mungu nisamehe. Neno lako limesema hatutafanya nini? Hatutakopa, tutakopesha. Yaani muda wangu sio wa kukopa tena.
Yes. Ndio.
Ni muda wa kuchukua vya kwangu, ni muda wa kumiliki vya kwangu.
Yes. Amen.
Maana vipo, umesema utampa mtu hazina na mali zile za siri zote utampa. Ni muda wangu Mungu napokea. Ni muda wa kuchukua kila kitu. Wasema this man deserves a lot. Now ngoja nikuoneshe. Alafu unashangaa from pa kuna simu inaita. Prisco kwa.
Yes.
Njoo hapa. Njoo hapa kwa Lemi hapa. Rafiki yako muda mrefu sana mmepotezana.
Ndio.
Alikuwa na mtonyo wako hujui tu.
Amen.
Ile ulikuwa na wewe unamyumbisha, unamfukuza wewe, kumbe ana cha kwako pale, ila kwa sababu umekuwa kawaida ndio maana hatokeagi.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ile uliposema naamini Mungu anayetoa, anayegawa, anayeachilia baraka, aliyetupa baraka vichwani vyetu, nami naamini kabisa mimi sio masikini tena, maana imeandikwa hakutakuwa na masikini nyumbani kwetu, nami ndio msingi wa nyumbani kwetu.
Yes. Mm. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Mm.
Mimi ni tajiri hapa, nabeba fedha zangu, nakamata wote wenye pesa zangu wazilete kwenye mikono yangu.
Yes. Amen. Yes.
Sasa hivi wewe mwanamke, mwanaume, achilia pesa yangu.
Yes. Amen.
Alafu unashangaa ghafla, ile wa zamani yule mzigo uko wapi? Alafu yamkini yeye anakuja hajui kama anakuja kukupa mzigo.
Yes. Mm.
Akaambia bwana, nimekuita siku nyingi rafiki yangu, hem tunywe kidogo.
Yes.
Kasha, unakunywa nini? Huu pale unaona unajifanya kama una adabu. Maji tu. Hey! Haleluya. Bwana, mke wangu huyu
Amen.
kipindi kile amekuja kanisani.
Yes.
Amefika sasa kanisani pale, akaletwa na haja yake alikuwa nayo ya muhimu sana.
Amen. Ndio.
Na mimi nikaitenga sema hii aje yule nani ndugu yangu hii utoboi.
Amen.
Sasa siku moja siku anatoka wapi?
Amen.
Rafiki yake ambaye alimuunganisha.
Ndio.
Wanasoma wote
Amen.
pale kwenye vinyago pale. Pale kwa juu kidogo hivi.
Mwenge. Yes. Amen.
Kwa juu kidogo ambao njia inakuja kutoka sio Afrika sana kule.
Yes.
Aha. Kwa kuna kimgawa fulani hivi.
Amen.
Sasa kwa sehemu kwa natoka ilikuwa ni saa 2 usiku.
Yes.
Kwa hiyo yule binti akanipigia baba ABC, nikasema sasa sikiliza, hapa niko mazingira ya ile eneo.
Yes.
Njoo tukutane sehemu.
Amina.
Afu tuongee.
Amina.
Kwa akaja akatoka pale hostel, alitoka siku kwa sote akashuka.
Yes.
Rafiki yake mama akashuka pale akakaa.
Amen. Amen.
Alivyokaa pale tukawa tunaongea, namuelekeza, ambia shida yake, namuelekeza. Nikamwambia unakuwa mbona agiza chochote? Ah, si mfukoni nilikuwa vizuri hapa. Mfuko uko vizuri.
Yes.
Ukisema mtu anakuambia agiza chochote. Usijinyime fursa hiyo.
Yes.
Agiza
Chote.
agiza soda Mirinda tu. Agiza chochote. Umesikia? Chochote.
Chochote.
Dada yule alikuwa yuko vizuri, hana shida kwenye kuagiza.
Amen.
Anajua kuagiza. Akaagiza vizuri. Mimi nikasema sawa. Akasema lakini baba, naomba nimuite rafiki yangu Angel. Nikasema sawa, muite.
Yes.
Akampigia simu. Alipompigia Angel akaja na yeye.
Yes.
Kumbe Angel bwana amekuja. Na alikuwa siku hiyo amepita kushoto sana. Hali ngumu. Kwa hiyo ni kama maombi yake alitiki.
Amen.
Sasa Angel alipokuja akaambiwa agize chochote, yeye akaagiza kwa kujihurumia.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa pesa ilikuwa hapa. Nilikuwa sina wallet, nilisahau. Kwa pesa niliyoipata siku nikaa nimeweka hapa mfukoni hapa. Kwa sasa unajua kutolea huku moja moja huku kuna hesabu. Kwa hiyo lazima utoe.
Yes.
Wakaona kinani fulani cha pesa kiko hapa.
Yes.
Alafu nikamaliza nikampa na kila moja kasoda waende.
Ndio.
Sasa maapostoli wote waga anajutaga sana. Huwa anajuta kwamba ningejuaga kwamba ndio mume wangu, siku hiyo ningekukomesha.
Yes.
Niambia Mungu alitaka upite kwanza.
Yes.
Akushape.
Amen.
Ili usiwe wa kuniharibu, maana ungekuwa vibaya, Mungu asingekupa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, kwa Priska hapo unaenda usijifanye mwamba. Agiza. Yaani agiza.
Amen.
Unakaa pale, akwambia Priska, siku nyingi sana. Unafanya nini? Ambia nipo namtukuza Mungu. Walokole sasa hapo, watu walokole wa Bwana. Nipo, Mungu ananipigania. Naiona siku. Walokole wana sauti, wana vimsemo semo. Haleluya. Hii sasa Unafanya nini siku hizi? Mungu, wakati Bwana hujafika, namtukuza Bwana. Naamini muda ukifika Mungu atanipa chochote. Acha mambo hayo. Acha kujiweka chini. Mtu kakuita kaja pale, ongea naye kishujaa.
Yes.
Muoneshe kwamba una uhitaji sana.
Ndio.
Muoneshe kwamba kuna namna upo.
Yes.
Akusikie kwamba kumbe akiwa kwenye kampuni utamfaa.
Amen.
Sasa kia akikusikia na kusikia kabisa una maneno ya kimbwambwa hivi, yani hayako sawa. Anasema huyu hawezi kunipeleka, hawezi kumfanyia chochote huyu. Ukifika kwa mtu unaongea na kuuliza mambo yako, usimuoneshe una njaa, hata kama una njaa. Halo?
Amen.
Unaweza ukapokea 10,000 kama alikuwa anapanga kukupa 100,000.
Yes.
Yaani Mungu atakushape mpaka uwe. Mpaka ujue namna ya kuongea. Ukifika pale salimiana salamu ya kishujaa. Sio salimiana unatemeka mkono. Kashuka na lijipu pale limesimama pale, umekunya bodaboda sawa. Ndio maisha yako anakuambia bodaboda sasa hivi, lakini shuka kishujaa.
Yes.
Unakuja ambia sikiliza, salamu. Kwema vipi salama? Usalama niko salama, Mungu ni mwema. Vipi familia? Iko vizuri. Umelala njaa, tumbo linasokota hapo.
Ndio.
Lakini usimuoneshe sokoto sokoto hiyo. Muoneshe kwamba umekula. Yaani uko pale umekaa kimoyo moyo, yaani leo. Leo. Kwa unaongea lakini moyo wako unakaa, yaani leo hapa natumia kachansi kangu, acha. Ongea vinavyohitajika, ongea kimungu Mungu pale.
Yes.
Wewe nina mpango wa kufanya biashara.
Amina.
Na naomba Mungu sana hapa nilikuwa nategemea kupata milioni 10 mwezi huu wa mwisho.
Yes. Amina. Ndio.
Unaongea, jamaa nakusikiliza, una mpango mzuri.
Yes.
Asema watifu mimi nikakupa. Na akasha kuona kuna kitu uko nacho.
Amen.
Sasa huko kunajua mimi hapa ningepata hata milioni 1 tu. Hata milioni 1 tu. Yaani masikini Mungu awasamehe. Wanarudisha maendeleo nyuma. Sema nakataa kuwa maskini.
Nakataa kuwa maskini.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nipe neno la kishujaa ndani ya kinywa changu.
Nipe neno la kishujaa Ndani ya kinywa changu.
Neno ambalo likitoka litatikisa masikio ya watu.
Neno ambalo likitoka litatikisa.
Watu watalielewa.
Watu watalielewa.
Watu watalisikia.
Watu watalisikia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Anasema Priska, unajua Bwana, mimi nimekuita, tumeongea sana lakini Bwana mimi nimekuita. Hapo wakati anatoka yuko njiani alitaka kupa 50,000. Lakini kwenye maongezi yenu akaona una uhitaji wewe na uhitaji wako huko kimungu Mungu. Yaani yuko pale Mungu anaanza kusikiliza. Yuko pale amesimama anaongea na wewe amekaa. Mungu anaingia kwenye wallet anaanza kuhesabu za kukupa, anazitenga Mungu pa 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 pa, afa kwenye masikio. Mpe 500. Alikuwa na 50 peke yake kukupa. Si rafiki yake wa siku nyingi amekukumbuka. This time anasema no no no. Kwa hali hii huyu 500,000. Ulikuja na bodaboda, unarudi zako na bodaboda, lakini unaimba wimbo utukufu. Unasema oh Jesus, huyu ni Yesu ninayemtumikia. Huyu ni Yesu ambaye namhitaji. Huyu ni Yesu wangu mimi.
Yep.
Huyu ndo Yesu.
Yes.
Huyu ndo Yesu. Sio unaenda kwa nani unasema, oh mimi baba ningepata hata kifungu kigenge, nikaweka vitunguu vitunguu pale na yeye pale na mboga mboga. Sikiliza, sio mbaya, ni kazi ndio, lakini acha kujishusha. Umenielewa? Umenisikia? Mama Apostle bwana ni mtu fulani hivi anapenda pesa sana. Na anataka kuitafuta kwa aina yoyote njia ambayo itakuwa mbele yake. Akasema wewe. Yaani yeye ukimwambia uza uji anaenda. Ukimwambia bwana tukachukue mawese Kigoma tulete da hapa tuuze anaenda. Yaani hizo hela inapopatikana ile mama yupo. Nikamwambia Mungu akupe kwa kweli, ana bidii. Nampendaga hapo. Akasema yani pesa lazima itafutwe. Jana akawa ananiambia issue moja, biashara moja hivi. Nikamwangalia. Nikasema mama, biashara yako tamu lakini ya mateso. Sasa mimi nakubadilisha hii biashara hapa. Sana nayo. Nakupa, unaona hii? Nakupa jicho jingine, angalia. Yeye anakuambia hivi, as long as pesa Inaingia. Hajali kama ni saa 9 kutoka, hajali. Hajali kama saa 7, hajali. Anachojali ni kwamba pesa. Hey! Anasema huyu mtoto huyu ananikwamisha kweli. Hey! Mimi nikasema Mungu. Ndiye nikamwambia sasa nikutafutie binti. Uwe na amani. Maana naona kuna kimwemwe cha kutafuta pesa. Haleluya.
Amen.
Sasa unaona kimwemwe? Ukiwa na kimwemwe hicho, uwe makini kwenye kuongea na watu.
Yes.
Unaweza kuongea vitu vya kawaida, kumbe ni mtu mkubwa. Haleluya. Sikiliza, kuna watu wengi wa kukusaidia mtu wangu. Ni wengi sana.
Amen.
Ile unavyojiweka weka.
Yes.
Ndio maana usaidiki.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Kiwango ambacho unakipata kinatokana namna ambavyo ushajielewa.
Yes.
Kiwango cha maisha ambacho unakitaka wewe kitatokana namna ambavyo tayari kuna thamani umeiona ndani yako ya maisha yako.
Amen. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Umenisikia?
Yes.
Hey. Yaani mimi nikasema Mungu nipe nafasi ya kujipenda sana. Sije nikajiweka chini wachawi wakaniwezesha hapo. Wanakuwezesha wachawi. Washakuona unajipenda kuweka chini pale. Kwa anasema huyu wa kwetu hapa hapa ndo tumkamatie tumpige hapa kabari hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupa kutokana na namna unavyotaka.
Yes.
Ombeni nanyi mtafanya nini? Bisheni mtafanya nini?
Utafunguliwa.
Tafuteni mtafanya nini? Kuna bidii hapo inahitajika.
Yes.
Kuna bidii inahitajika katikati pale kwenda ule mlango ufunguke, mbingu itoe maombi, utafute upate.
Mm. Amen.
Kuna bidii na kuna akili na kuna maarifa na kuna wakati ambao unauhitaji.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapitia kitu cha kujua ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, yaani hakuachi, ila wewe ndio utajichelewesha kwenye kupita kwako kutokana na akili ambayo utakuwa nayo.
Mm.
Hapo ndipo utashangazwa, unabaki hapo hapo utoki, uko hapo hapo utoki, hakuna mabadiliko, ni hapo hapo utoki. Kuna namna umekaa hapo, hapo unashangaa ni nini hiki, ni hapo hapo. Mungu anasema badilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufanye nini?
Badilika.
Na Mungu akamwambia Ezekiel, sikiliza, sitosema mimi, utasema wewe. Umesikia? Kwa kumbe unachokisema mtu wangu kinaleta maisha. Ila unachokisema lazima kitoke kwenye akili ambayo imesimama, ni mtu kabisa anajielewa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unachokisema, akaanza kusema kwa jina la Bwana mifupa nyanyukeni.
Yes.
Anza kunyanyuka sasa, anza kunyanyuka sasa, anza kuwa watu sasa.
Amen. Yes.
Hapa akasema napuliza pumzi, wakawa watu wakaanza kutembea, manake biashara ikaanza kutembea, manake ndoa ikaanza kutembea, magari yakaanza kupatikana, afya ikaanza kurudi,
Amen. Yes. Yes. Amina. Amen. Yes. Woo.
Vitu vikaanza kuonekana, maziwa unauza yanapita hayaozi ndani.
Amina.
Chakula unakinunua kinaisha, unaongezea kingine, kabla kijaisha una kingine ndani.
Amina. Amen. Yes.
Unashangaa biashara inaenda, faida inaitika tu.
Amen.
Unashangaa unaenda, unaona Mungu anatembea na wewe.
Amen.
Anasema hatua za mtu zinaimarishwa na nani? Na Bwana.
Nina Bwana.
Anasema asante Bwana Yesu, naona hatua zimeimarishwa.
Asante. Naona mtu. Yes.
Hey! Unaona hivyo? Unaona hivyo? Shida unaonaga vibaya. Unajua unaomba hapa, inua mikono yako kila mmoja. Naanza sema kwa jina la Yesu, katika mikono yako ninatabiri hakutakuwepo na mapooza, hakutakuwepo na mapungufu yote. Utakamata kuanzia leo, utashika kwenye fedha, utashika kwenye biashara yako, biashara yako haitaanguka tena, hautakuwa duni tena kwa biashara yako. Mungu anakwenda kukuinua. Amen, amen. Mnashangilia. Baada ya pale mtu anakuja pale, mtumishi, biashara yangu haiendi. Ha. Ha. Mungu akaniambia, mwanangu, hawa watu hawa utawaleta mbinguni wamechoka. Sasa wabadilishe style. Kama wengine usiongee nao. Waombe. Kimaliza sema bye bye. Tukutane Jumanne. Waende huko huko, atakomazwa huko.
Nikasema nikasema okay, sawa sawa God. Sema naanza kufanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Umetamkiwa hapa.
Yes.
Umetamkiwa maneno, umeomba, umekiri mambo mengi sana kwenye kinywa chako.
Amen.
Alafu nakuja pale unarudia tena ulivyoomba huko. Kuja kuvileta pale. Kwa maana yake mimi hapa ndo nisikie. Na uliyemwambia sasa hajasikia. Ukija hapo unaongea vitu vya msingi, unakuja kuomba ushauri. Mtumishi, kuna biashara yangu nataka kuanza. Nawaza sijui nifanyeje, lakini nilikuwa na ABCD, nikamwambia okay, so ukianza hivi ukifanya hivi unatoboa. Tumemaliza. Haleluya.
Amen.
Tayari huku ushamaliza, huku ushajenga, huku ushafanya. Sasa kwa staili hiyo Mungu anakupeleka wapi wewe? Wewe ambaye sasa bado kila tukiomba, maana hata nyumbani kwako ukiombaga kule hamna mambo yanayokwenda, kwa sababu ukiomba bado unarudi tena kwenye masononeko. Kataa. Hello?
Amen.
Kataa hiyo vitu. Sio sehemu yako. Haleluya.
Amen.
So nini?
Sio sehemu yangu.
Sio sehemu yako. Sehemu yako ni ushindi.
Amina.
Sisi tumeshashinda.
Yes.
Tunapenda ibada kuliko maelezo.
Amina.
Mwanzoni nilikuja hapa nikasema nampenda Yesu kuliko kawaida.
Amen.
Nampenda Yesu kuliko kawaida.
Yes.
Yesu nayempenda kuna namna amenishape. Hata wakati ambao kuongea, Mungu akaniambia naongea.
Amen.
Mimi nikinyamaza kuta zinaongea. Mimi nikinyamaza ardhi inaanza kuongea.
Amen.
Mimi nikinyamaza panaanza kuongea pale.
Yes.
Pale panako kutengeneza wewe ndio Mungu yuko anaongea, niko na kufinyanga, niko na kutengeneza, niko na kupeleka sehemu.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Kuanzia leo anza kuzungumza. Anza kuongea na mapito yako. Yaambie hayo ni roho yanakusikia. Anza kuzungumza nayo, yaambie kwamba sikiliza, wewe nakujua na nimekuona, lakini mimi na wewe tuko mbali.
Amen.
Sasa sikiliza, nakwambia wewe shida, nyanyuka uondoke.
Yes.
Nyanyuka uondoke.
Amen.
Iambie asubuhi, iambie mchana, iambie jioni, nyanyuka uondoke. Usinyamaze, mwambie mume ambao muelewi. Umuelewe, mwambie sikiliza, ndani yako kuna roho inanisikia. Na mimi naiambia leo, hicho ambacho unakipitia, ambacho kinakutesa, ambacho kinakuhangaisha, kinafanya nisikuelewe, na kiambie sasa, nyanyuka uondoke. Nyanyuka asubuhi kiambie, mchana kiambie, usiku kiambie, usiku wa manane kiambie. Hata usipotaka kusikilize kimoyomoyo, mwambie uko pembeni yangu baba, uko pembeni yangu mume wangu, mimi nakupenda wewe, mimi ndio, wewe ndio ua langu, wewe ndio bebi wangu. Mungu amekupa, amenipa wewe ili tutengeneze maisha, lakini ndani yako kuna kitu hakieleweki ambacho naamini kikitoka Mungu wetu atatukuzwa kabisa. Uko nasema kimoyomoyo, kimoyomoyo kabisa.
Amen.
Unasikia mtu mmoja yuko nyuma amevaa nguo nyeupe fai na madoti doti, ananisikia. Umeelewa? Umeelewa Mfida?
Yes.
Uko nini? Pale pa unashangaa. Pale pa unashangaa. Unashangaa. Unaongea. Unaongea, napanda upendo kwa mume wangu. Napanda upendo. Napanda kujiamini, napanda ujasiri, napanda kumwelewa Bwana, napanda wokovu ndani yake. Na ile neema iliyo ndani ya watakatifu wa Bwana iwe ndani na mume wangu. Sasa anayeomba mwingine, baba, baba. Alafu Mungu anakuangalia sema, unaombaje hapo? Nimechoka kupigwa. Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka hizi pombe, nimechoka. Nimechoka. Nimechoka mume wangu mzinzi, nimechoka. Wanawake. Huyu huyu hapa nimechoka. Sasa unaambia Mungu ambaye haoni hao. Yaani unachokiongea Mungu ashakiona hata kabla hujakiona. Wakati unafichwa wewe kuja kuvigundua, Mungu ashaona muda. Sasa unamwambia tena. Tunaacha kumwambia Mungu hivyo. Sisi tunaenda kumwambia Mungu tunataka shape fulani. Hii hapa. Haleluya. Nataka shape kwa mume wangu hii hapa. Nataka mwanaume awe hivi, awe ni wa kutumikia, atakaye kutolea fungu la kumi, atakaye kutoa sadaka, atakaye kuinua katikati ya mataifa, atakaye kusifu Bwana. Namtaka Mungu astahili, namtaka mtu wa namna hii ndani yake. Huyu hapa namtaka huyu. Ya. Mungu anasema kwa namna hii, kwa namna hii nimekusikia. Sasa acha nifanye kazi.
So nimechoka kunania hapa, hapana, vya Mungu hakuna. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba leo kuliko kawaida, isivyo kawaida. Utaomba leo, utamwita Bwana leo, utakiri mengi leo, utaongea mengi leo. Na leo sikugusi na siongei na wewe kabisa. Na nikimaliza maombi na kuaga, tunakutana hapa Jumanne. Amen. Lakini leo unachokiomba kinakwenda kutikisa miamba. Amen. Kinakwenda kuleta ushindi usio kawaida. Tushamuelewa Mungu. Kumbe tulikuwa tuko sawa, tulikuwa mbali kidogo hatuelewi. Sasa tumeelewa Mungu, tumekuja karibu na tunaanza kuomba sababu tuko karibu na yeye, tunakwenda kumwomba Bwana, alafu tutaona ushindi namba ambavyo unatokea. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Mapito ulikuwa unayapitia. Umesikia? Unasikia vizuri sana. Mapito ulikuwa unayapitia. Tangia niliposimama hapa, nilikuwa naona yanaanza kupunguzwa punguzwa hivi. Yanakatakatwa. Yaani yalikuwa yanakatwa, yanakatwa. Nikaona kama limti fulani hivi linakatwa, linakatwa. Na sasa lililobaki, limebaki mti ukiwa unapanda hivi, unafika sehemu ya sasa kwanza kutoa matawi. Ndio limefika pale limegoma. Mungu ananiambia hapa sasa, hapa ni pa kwenu hapa. Mimi nishamalizia chini. Ilivyobaki ni mtu kwa kuamini, akiamini kitaondoka tawi, litaondoka tawi, litaondoka tawi, litaondoka tawi, yataenda matawi mpaka kutabaki. Umesikia? Afu Mungu ananiambia hivi, tutaenda kushuhudia. Tutaenda kushuhudia kwa sababu tulikuwa tukitembea watu wanatuona tuko sawa, lakini sisi hapa tukitathmini hatuko sawa. Lakini wasema hapana, kuanzia leo mtakuwa sawa. Moyoni mpaka nje mtakuwa sawa. Hiki ni kipindi ambacho lazima tuwashangaze. Tuwashangaze wote ambao tuona hatuna chochote, tuwashangaze. Tuambie Bwana wetu anatenda. Sikwenda kanisani bure, nimeenda kumtangaza Bwana, nimeenda kumuita Bwana. Haleluya. Fungua Biblia hapo kidogo, tusome hapa afu tuende kuomba. Kwenye Samueli wa pili 22. Samueli wa pili 22. Nikufananishe na nani nipate kuwa sawa na wewe Bwana. Anasema akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Are you there? Samueli wa pili 22 kuanzia 20. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitenda sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Amen. Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, na kwa habari ya amri zake sikuziacha. Nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu. Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Umeelewa nini hapo? Umesikia? Nimekuondoa kwenye neno kwamba hakuna aliye mkamilifu. Nimekutoa. Kuanzia leo usiwepo tena. Usije kujiita kwamba mimi ni mdhaifu. Halo? Udhaifu ni dhambi. Na leo nimekuonyesha kwamba namna ya kuwa sawa kwa Mungu. Mungu amesema hivi, hapa anasema basi Bwana amenilipa sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa ni usafi tu, msafi. Be clean mbele za Mungu na Mungu atakupa. Uwe msafi na Mungu atakupanda. Uwe msafi moyoni, msafi wa moyo, msafi wa maneno, msafi wa tabia, msafi kwenye kila engo. Haleluya. Mungu anasema upate kibali machoni pa watu na machoni pake. Maana yake ni kwamba kuna connection wewe kwenye macho ya watu na Mungu. Kwa maana yake ni kwamba hata kwa watu uwe msafi. Kuna watu ambao wanatakiwa kusifia, ndio Mungu jali kamaliza. Halo? Kuna watu hawataki kuongea mabaya juu yako kwa sababu wao wamewekwa kukusifia. Umesikia? Balaam aliwekwa kuwasifia nini? Wana wa Israeli, sio kuwalaani.
Kwa namna yote ambao wewe watu nje wanakuona zero, kuna namna hata Mungu anakuona zero. Ndio maana kuna kitu lazima ukiombe kwamba machoni pa watu pia nionekane kama Mungu anavyoonekana. Ukiwa unapenda sema oh yes, mtu wa Mungu. Watu wanamtukuza Mungu kupitia wewe. Wanasema yeye ana moyo mzuri. Ile pikipiki yake, umeelewa? Yaani yule jamaa ana moyo mzuri. Yule mama ana moyo mzuri. Ile sifa ni maombi mbinguni. Hello. So unapenda penda mtoto wako peke yako, pende kila mtu. Moyo safi, moyo ambao umepakwa mafuta. Nasema amenipaka mafuta, kikombe changu kinafurika. Kinafurikaje kikombe? Umepakwa mafuta. Mungu amekuwezesha utimilifu wake, amekupa. Amekuketisha pale sasa ili mambo yako yaanze kutokea juu yako. Nao sio mtu tena yule ambaye dunia ilikuwa inamwangalia. Nao ni mtu ambaye Mungu alikushepa akakuweka pale ili ulimwengu kutii wewe. Tafute Mungu mpaka ulimwengu kutii. Asha. Haleluya. Kuna vitu najiuliza sana sana hii dunia inapokwenda. Nilikuwa naangalia juzi kati hapa, nikaona kuna mlipuko wa ugonjwa unakuja. Ugonjwa ambao ni wa dunia kabisa unakuja. Amen. Ambao ni zaidi ya corona. Sio kama nawatisha, unaitwa si anti nini si nini kitu kama ina jina yake kama anti pale si anti si antivirus kitu kama hicho. Ni virus ambayo inakuja, na kama sio jana ujuzi WHO ameutangaza. Ameutangaza ugonjwa ule. Sasa nilikuwa namuona Bill Gates anauongelea ule ugonjwa. Hautoki mbinguni, unatengenezwa mikono ya watu. Kama ambavyo corona ilitokea, haikutoka mbinguni wala ardhini. Ni virus ilitengenezwa pyu ikaja. Sasa mimi nikawa nawaza ile pressure ya corona tuliyoiona, na anasema huu ni mkubwa kuliko corona baraka. Vipi hapo? Na wameshatangaza, umeupo, yaani ushaanza. Ni kama sijui ni juzi WHO imetangaza, ambao mko mitandao mshaona. Wametangaza ugonjwa. Kwa hiyo nikaanza kufikiria tulishindaje kwenye corona? Sisi Tanzania sisi hapa. Lakini kuna wenzetu walizika wana ndugu kwenye ugonjwa. Jamaa, corona ilikuwa inafuka. Hey. Corona. Hey. Jamani, kipindupindu ndogo. Japo nini hatari? Corona. Hivi mliona eh? Eh? Mliona eh? Mliona ilipokuwa inanyuka. Yaani ikibahatika ikaingia kwa mtu. Ikibahatika tu ikapata njia ikaingia kwa mtu. Una mawili. Kupona 10%, kufa 90%. Ila wa Mungu sasa. Watu wa Mungu. Na sasa sijajua huu unakuja si ni barakoa pia. Si unakuja kujaje huu? Haleluya. Sasa nikaa tafakari jana usiku kama saa 8 nimekaa na tafakari sana huo ugonjwa na utafakari na utafakari, naomba Bwana namna gani tutavuka. Nikakumbuka bado kwamba sisi Bwana watu wa Mungu tuna Gosheni yetu. Tuna Gosheni yetu. Tuna Gosheni yetu. Tuna Gosheni yetu. Ndani.